Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Tanasha Donna Oketch ameweza kukiandika baada ya kutajwa kwenye tuzo kubwa za Afrika ambazo zinaitwa AFRIMMA. Hapa unaweza ukaona kabisa kwamba kama nilivyokwisha kusema kwamba Tanasha nilijua tu lazima ataongea, yani nilijua lazima atatiririka tu, au sio?
Yeah, sure.
Kwa sababu ameweza kutajwa kwenye Best Female East Africa Artist, ya kwamba mwanamke anayefanya vizuri kutoka barani hapa kwenye ukanda wa East Africa ambao uko barani Afrika. So ametajwa hapa na ameshirikiana na wenzake kama vile Nadia Mukami kutoka Kenya, kuna Vimka kutoka Uganda, kuna Zuchu from Tanzania, Maua Sama from Tanzania, Rothery from Tanzania, Akothee Kenya, Nandy Tanzania, Sheebah kutoka Uganda, Fena kutoka Kenya na Tanasha from Kenya. Kwa maana yake hapa kuna wanawake hawa wote inabidi Tanasha pambane nao. Nandy apambane nao, Zuchu apambane nao. Kwa kila mmoja hapa anawania. Au sio? Kwa maana yake wewe cha kufanya maana yake unaenda kupiga kura yako kwa mtu yeyote ambaye wewe unamuona kwamba huyu anafaa. Either Tanasha, Fena, Sheebah, Nandy, Akothee, Rothery, Maua Sama, Zuchu, Vimka au Nadia Mukami. Kwa hiyo yeyote yule ambaye wewe unamuona anafaa, unaenda una vote for. Sasa na huyu Tanasha baada ya kuona kwamba ametajwa na ndo mara yake ya kwanza kutajwa kwenye hizi tuzo kubwa na ndo tuzo yake ya kwanza pia kuweza kutajwa. Amekuja akaposti na kuandika kwamba "Thank you AFRIMMA for nominating me. Means a lot for me to be nominated by Africa Leading Award Ceremony. As a new upcoming independent artist with an amazing small team, this is huge for us. Kenya, East Africa, Africa, let's vote. Donna Gang, tuanze kazi. Inshallah, we get this. I leave it to the one upstairs." Akaweka vimoji fulani vya kushukuru na love. Akasema "To vote for me or your favorite female East African artist, head over to www.afrima.com." Akasema "Don't forget to vote for Jamal Gaddafi as he got nominated too as the best radio or TV personnel of the year." Unaona, ni ujumbe ambao kaweza kuandika Tanasha Donna Oketch. Ameandika kwa Kiingereza, wacha tukusomee kwa Kiswahili sasa. Amesema kwamba asanteni sana AFRIMMA kwa kunitaja, kwa kunichagua niyo miongoni mwa watu ambao wanawania hizo tuzo. Akasema hii hapa hivi ni kitu kikubwa sana kwangu kuweza kutajwa na AFRIMMA. Akasema kwamba mimi kama upcoming au msanii chipukizi ambaye najitegemea mwenyewe, siko katika record label ya mtu yoyote, Anajitegemea yeye.
Anajitegemea yeye kama yeye.
Anasema kwamba akishirikiana na timu yake ndogo lakini ni amazing. Akasema kwamba hii kitu ni kubwa sana kwao kwa sababu ndo mara ya kwanza ametajwa.
Kwanza ndo mara kwanza ambaye nominated kwenye tuzo kubwa kama hizo.
So akasema kwamba Wakenya, East Africa na Waafrika wote tupigeni kura. Akasema Donna Gang tuanze kazi. Akasema kwamba kunipigia mimi kura au mwanamke yoyote ambaye wewe unampenda kutoka hapa East Africa, then unaweza ukaenda kwenye www.afrima.com na ukifika kule unapata maelekezo yote. Vile vile kuna akaendelea kusema kwamba lakini vile vile msisahau kumpigia kura Jamal Gaddafi kwa sababu naye pia ameweza kutajwa kama ni mmoja kati ya mtangazaji bora wa redio na TV wa mwaka. Unaona, naona Hamisa Mobetto hapa akaja akasema kwamba yeah. Unaona, yeah, manake hapa kura tayari hapo ameshaipata.
Shaipata kutoka kwa Hamisa. Hivi yuko nominated kwenye category ngapi? Ni mbili?
Nani Tanasha?
Tanasha.
Moja.
Nimeona kama vile si La Vie.
Moja hii hapa hivi ya nanili ya best female.
Nimeona kama vile ameweka nanili Insta story kama si nini La Vie si kama vile labda na nini collaboration of the na.
Okay, naona sawa kabisa kuna best collaboration. Best collaboration hapa naona kuna ngoma yake bwana.
Yeah.
Tanasha Donna featuring Mbosso Lavi.
Okay.
Unaona? Yeah, of course, yeah. Sawa kabisa. Naona Sauti Sol hapa featuring Soweto Gospel Group. Kuna Innoss'B featuring Diamond Platnumz Yope Remix. Lazima tuitajwe hii.
Okay.
Kuna Master KG featuring Burna Boy Jerusalema remix. Lakini hapa kuna Kabza, Wizkid and Burna Boy Sponono. Au sio? Kuna Khaligraph Jones featuring Bien.
Yeah.
Naona hapa ngoma inaitwa Yes Bana.
Sasa hapa unajua kapambanishwa mimi naona.
Kapambanishwa.
Kwa sababu yupo Diamond pamoja na Innoss'B, alafu naye yupo huenda kinaweza kashinda kama watu wakiamua kumpigia kura. Unajua hii kwenye hii category.
Kwa hiyo hizi zote umeona mbili tu ya Tanasha na Diamond.
Yeah,
Kuna Sauti Sol featuring Soweto.
Okay.
Ni balaa.
Kuna Beyonce.
Beyonce na Shatta Wale. Ni balaa.
Okay.
Ukiangalia kuna Master KG featuring Bana nani featuring Burna Boy.
Okay.
Kuna Wizkid, Burna Boy pamoja na Kabza.
Okay.
Hatari sana hapa kutoboa hapa, kutoboa hapa ni hatari.
Kwenye hapa hii Hatari sana. Pia na Zuchu pia na yeye ana kama vile kama sio category mbili kwa sababu nimeona pale best upcoming nanili Ya, na yeye pia yupo tena katajwa, afu hapa hivi wale yeah.
artist, okay. kwenye best female artist.
Kwa hiyo huenda sasa kwenye hii East
Kwenye best upcoming artist nani hajatajwa? Tanasha.
Tanasha hayupo.
Okay.
Unajua labda ni mkongwe kwenye game ndio maana hajatajwa.
Ah, sawa.
Yes, unajua Ni mtambo sana.
Yes, anasemaga kwamba ni
Lakini alikuwa anasema ni mgeni huenda
angetajwa, ila mwenyewe kajaribia mwenyewe.
Mimi ni kitambo sana kwenye game. Lakini hapa mimi na kwenye East Africa naanza kuona hawa female ya East Africa kati ya Tanasha, Zuchu, Nandy. Hawa watatu ndio tunakuja na waona mbali sana.
Maua Sama?
Yaani sio wale wakina Akothee, si Maua Sama, Rosa Ree.
Wote wanafanya vizuri lakini.
Wanafanya vizuri, lakini mimi kwa upande wangu ambao hapa nani maximum kubwa sana ya ushindi ni Nandy, Zuchu na Tanasha. Hawa watatu hizi top 3 hizi na hizi ndio kidogo kutakuwa na competition kubwa sana.
Sema ndo wanawake ambao wanaongelewa sana, lakini mimi na imani kwamba wanawake wote Wanafanya vizuri, wote wanafanya vizuri.
Sana. wanafanya vizuri. Unajua si kidogo.
Sema tu ndio hivyo kwamba mtimtimu ule na nini ndo kidogo wanaonekana wana ushindani sana ni ndo hao Tanasha, Nandy pamoja na Zuchu.
Kwa mara ya kwanza Nandy na Zuchu Tanasha anaweza kashangaza. Ingawa Wakenya wakampigia kura kwa sababu hizi ni nani kubwa sana
Au hata Zuchu kwa sababu hao hata si ndo design kama umetoka toka kwa pamoja wote.
Ya.
Angalia kama Zuchu pia naye anaweza akashangaza.
Akashangaza uli watu hapa wana East Africa hapa akaibuka mshindi.
Sema pazito. Ukiangalia hapo hivi kuna Nandy, Tanasha, Zuchu, Maua Sama, Rosa Ree, sijui nani nani nani. Yaani hao wote anatakiwa mtu mmoja tu.
Alafu tena kundi lingine ambao naliona mbali sana ni kundi ambao ni ile best East Africa male ile ambao kuna Diamond, kuna Harmonize, ile Rayvanny, Mbosso na wengine wengine au kina nani. Na naona hilo kundi lenyewe ni gumu sana. Endapo sasa hata akatokea Konde Boy akanyofoka na tu. Watu itakuwa ni hatari sana.
Konde Boy anaweza kwanza akatembea hata juu ya pipa.
Yaani nakwambia itakuwa ni hatari. Kama alikuwa anatembea kwa mikono hivi na kamba, basi atatembea kwa miguu kwenye kamba juu. Watu wale mashabiki kwanza watakavyoipokea. Amewakalisha wote WCB nzima mlikuwepo.
Au Diamond akachukua tuzo. Yani kwa sababu hata Diamond ukiangalia ni siku nyingi bwana zimeweza kupita.
Diamond Ya,
Tuzo kidogo zimenalia. Alikuwa anatajwa sawa, lakini kuchukua ilikuwa ni changamoto.
Au Mbosso.
Kwa maana yake Au Mbosso. Rayvanny, Vanny Boy. Wote ni hatari hapa. Kwa hiyo yupo bosi na vijana wake.
Vijana wake.
Tushangaza sasa bosi anapigwa chini au vijana.
Bosi hizi tuzo anazo nyingi sana hizi za Afrima.
Ya, Afrima,
nyingi sana. Kwa hiyo hata vijana wake akichukua hata moja wapo, hata akachukua Rayvanny, akachukua Mbosso,
fresh. Sio mbaya. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukuita tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.